Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz kutokana na ujumbe ambao ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao kwa kweli umeeleza mambo mazito kuhusiana na mada yake lengwa, au sio?
Kweli.
Lakini vile vile tunafahamu kabisa kwamba kuna mitandao ya kijamii ambayo wagi inatoa listi tofauti tofauti au nini tunaita zile nini zile tunaita top charts ambazo waga zinatoka kila mwezi, kila mwaka, kila week na vipindi tofauti tofauti.
Top chart hizi. Okay.
Sasa kuna Boomplay bwana, wameamua kutoa hizi ni top 100 songs ambazo zimeweza kushika nafasi za juu kwenye Boomplay huko mwezi kuanzia mwezi ngapi wapi hivi?
Agasti 7.
Agasti 7 mpaka Agasti 14, manake ndani ya wiki moja, au sio?
Agasti 10. Yeah.
Ndani ya wiki moja ya tarehe 8 leo.
Asili leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Kwa maana yake ni kuanzia jana. Leo tarehe kuanzia jana mpaka tarehe 14 ni wiki moja sasa, ndani ya wiki moja na okay.
Kuanzia jana, kuanzia jana. Unaona sasa, pale hivi bwana wameposti nyimbo 10 bora kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, lakini cha kushangaza ni kwamba mwanadada Zuchu ndo aliyeongoza, kwa sababu unaambiwa mpaka kwenye Boomplay hivi hivi, si ndo aliongoza kwa kupata streamers milioni 3
Yeah, ndo Boomplay anaongoza. Yeah, yani East Africa anakuwa ndo msanii wa kwanza.
East Africa yote.
Yani kwa Tanzania East Africa.
East Africa.
Ni East Africa ya anakuwa ndo anaongoza hivyo. Yani yeye ndo ana streamers wengi kwenye Boomplay.
Kwenye Boomplay, unaona? Sasa Diamond bwana kaweza kuposti huu ujumbe kwanza kwa kuonesha hizi nyimbo 10 ambazo zimeingia kwenye hii playlist ambayo imetolewa na Boomplay, ambako ameweka namba 10 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Shua. Namba 9 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Hakuna Kulala. Namba 8 ni Zuchu yoyo, wimbo unaitwa Mauzauza. Namba 7 ni Marioo, wimbo unaitwa Unanionea. Namba 6 ni Nandy featuring Harmonize ambao wimbo unaitwa Acha Lizame. Namba 5 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Kwaru. Namba 4 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Duduke. Namba 3 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Nisamehe. Namba 2 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Raha. Namba 1 ni Zuchu, wimbo ambao unaitwa Wana.
Wana. Kwa kuja kuangalia Zuchu kwa ya EP nyimbo zote.
Maanake EP yake yote.
Ni nyimbo ngapi asili Zuchu zipo?
Maanake zipo 1 2 3 4, 1 2 3, unaona 4 5 6 7.
4 6 7. EP yake na nyimbo ngapi?
EP yake ina nyimbo kama 6 hivi au 7.
7 hivi.
Yes, yeah.
Ya sita. Kwa sababu hapo moja imeongezeka, Mauzauza ni haipo kwenye EP yake.
Sita eh? Okay.
Mauzauza. Kwa maana yake nyimbo zake zote zimeshika kwenye zimeingia afu kwenye top 10.
Zimeingia.
Afu kwenye top 10 kaingia yeye nyimbo 7. Afu wengine ndo wale kuna Marioo, Nandy na Simi.
Nyimbo 7. Kuna Marioo, Nandy pamoja na Simi.
Ni hatari sana kiukweli.
Kitu kikubwa.
Yaani huyu mdada anaanza wanavyosema watu kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa ni kweli. Kwa sababu kuja kuangalia kama Boomplay kaishika yeye, yani Boomplay ni ya kwake peke yake.
Ya kwake peke yake.
Yaani huenda angekuwa na nyimbo 10 kwa sababu nyimbo zake zote zimeingia.
Ndio.
Alafu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 7,
Namba 1, namba 2, namba 3, namba 5 ya.
namba 5, 8, 9, 10.
Namba 8, namba 9 na 10.
Kwa hiyo unakuja kuona huyu hapa, huenda angekuwa na nyimbo 10, huenda zingekuwa zote ni 10, top 10 zote ni nyimbo zake.
Zingezama zote.
Umeona, ndio maana Diamond pia ameweza kupata, amekuwa na furaha, yani mwemko, yani excited wanasema kwamba huyu binti yangu anakwenda kufika sasa ni hatari sana.
Kweli. Kweli. Sasa Diamond ameweza kupost hiyo na kuandika kwamba if they are empowered woman can, kwamba wanawake wakiwezesha wanaweza, wanawake wakiwezeshwa wanaweza.
Wakiwezeshwa.
Akasema asante sana Zuchu, Zuhura, Zuu au Chuchu kwa kuwafanya wanawake wote watembee kifua mbele kwenye mziki sasa. Kutoka Toke Toke EP yako ni zaidi ya miezi 3 sasa, nyimbo zako zinashika nafasi za juu sana.
Okay.
Kwamba Toki Toki ile EP ni zaidi ya miezi 3 sasa, lakini nyimbo zake zinashika nafasi ya juu sana. Lisingewezekana hili pasipo baraka za Mwenyezi Mungu na sapoti kubwa ya wadau. Lazima tuendelee kuheshimu na kuhakikisha hatuangushi.
Kweli.
Ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Diamond Platnumz. Unajua Diamond anaamini sana katika mashabiki eh?
Mashabiki ndio kila kitu.
Kweli.
Lazima waheshimu, lazima ukubali kwamba bila wao siwezi kufika sehemu yoyote, umeona?
Kweli, kweli.
Lazima appreciate mashabiki zake.
Kweli.
Yeah.
So Diamond baada ya kuandika hivyo, naona Zuchu akaja akasema kwamba amen, thank you so much my brother. Nisingekuwa hapa bila wewe na support ya WCB Wasafi Kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Lakini na mashabiki Zuchu.
Kwa mashabiki lazima tusahau bana.
Zuchu.
Yaani WCB kwa sababu WCB sio ambao wanaenda ku streams kule wanaangalia au wanao download Boomplay, wanaofanya ni sisi mashabiki.
Hey. Sio WCB hao, ni sisi.
Wewe unatakiwa ushukuru mashabiki zako kwa sababu Diamond mwenyewe ameweka mashabiki, ameweka Mungu na mashabiki. Unaona?
Sio mimi.
Sio wewe eti blaza,
Sio kwamba hajaandika pale kwamba bila mimi Zuchu bwana usingefika.
bila mimi usingefika huko.
Kwa hiyo Zuchu sawa, Diamond sawa, lakini mashabiki ndio kila kitu bwana.
Mashabiki zako ndo kila kitu.
Diamond asingeweza peke yake kukufikisha hapo ulipo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo siku nyingine unapomwandika Diamond pia unasema na mashabiki, au unasema mashabiki alafu Diamond.
Yeah, kweli. Diamond wa mwisho.
Diamond wa mwisho. Kuna mwenye anasema kwamba Mungu je? Unaona hata hajamweka Mungu.
Hata Mungu hajamweka. Amewachukua Diamond na WCB.
Unamwambia Mungu je?
Ni hatari.
Kuna mwenye anasema kwamba Mungu kwanza bwana, ndo wafuate hao. Unaona watu wanavyo nani?
Watu kumbe sisi tunachokiwaza sisi na watu washakiwaza mbali sana. Tunafikiria sisi na wao pia wamekiwaza.
Kuna mwenye anasema kwamba kwani uliwacha kumuita bosi tena? Siku hizi unamuita friend.
Amuita bana brother.
Amuita brother bwana.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Zuchu sio bila yeye. Sema bila Mungu usingekuwa hapo ulipo. Mbona unamwabudu Diamond wewe kwa sababu amekusaini WCB?
Okay.
Hayo ni mambo ya kupita tu na tunayaacha hapa hapa duniani.
Sawa sawa sawa.
Yeah?
Okay.
Anasema kwamba from bossy to my brother to friend to lover, then
X.
he doesn't support his child. I leave it to God. Kuna anasema kwamba huyu nilikuwa sijamuelewa. Anasema kwamba kutoka kwenye bosi akawa kaka, atakuwa rafiki, mtakuwa wapenzi.
Kuna brother.
Then mwisho wa siku he doesn't support his child.
Da. Kwamba unajua watu washachukulia kwamba hata support watoto wangu.
Yaani mwisho wa siku kwamba hata kwamba yani Diamond asupport watoto.
Watoto si nini, maanake ashabebeshwa mimba, ashagazana watoto, Diamond atoe misaada.
Kweli.
Lakini ni kwamba Diamond inabidi hii, watu wengi bado wanaamini kwamba Zuchu atakuja ole na Diamond, wengi walio wengi.
Kweli.
Kwa mimi naamini Diamond kuiziba hiyo, kuizima lazima afanye kitu kingine tofauti, manake yani aoe mwanamke mwingine tofauti ili aweze kuamini kwamba kumbe huyu ni mtu wake wa kazi, yani kimuziki tu.
Huyu hapa anasema kwamba Zuchu huyo ndo Diamond bwana, hata ukienda pale ujui mziki atakufundisha mpaka uelewe. Mungu msaidie Diamond azidi kumpa ujuzi, asaidie vijana wengine wengi tu, ikiwemo natamani pia ije iwe hivyo siku moja. Mungu azidi kumpambania Diamond Platnumz. Kuna anasema kwamba Zuchu, ukiamua kubisha we bisha tu, ila ukweli ni kwamba kwa hapa Bongo sijaona bado demu mzuri mrembo mwenye shepu kama kuna mwingine anasema kwamba namwombea Mungu amlinde amtunze Diamond Platnumz, amkinge na maadui wengi. Ushauri kwa wengine, tutulie katika nafasi zetu, tuache sehemu kwamba tusiache sehemu sahihi na kukimbilia nafasi ambayo sio yako. Zuchu, hiyo ndo nafasi yako sahihi bwana. Kuna mwingine anasema kwamba huyu hapa naona mwingine anasema kwamba Zuchu, shida baadaye huwa mnaondoka na kukimbilia na kiburi kama Makonde na kusahau mlipotoka. Ni wadau ambao wanakumbushia na kuendelea kusii kwamba asiendelee kuondoa, wasije akaondoka siku moja
Yeah, kwamba msije baadaye, unajua watu wanakuambia, Mwijaku anakuambia Harmonize mpaka alichora tattoo, akamchora Simba, lakini mwisho wa siku akaondoka na akafuta tattoo kwa gharama na akaumia maumivu ya hatari, lakini alikuwa ameamua ku move on.
lakini mwisho wa siku akaondoka. Kweli. Kweli.
Ndio hivyo maisha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.